Hot power. Hot power.
Cha kwanza mimi nimesurprisika sana kukuona usiku wa leo hapa, kwa sababu hatujaona ushiriki wenu nyinyi kwenye hili jambo.
Kwa nini? Akina nani? Sisi akina nani?
Tu nzima ambayo tuliona ilifanikisha Zanzibar Music Showcase.
Sasa jambo zuri ni kwamba ukiachana na Zanzibar Music Showcase, kwa maana ile ni taasisi, kuna mtu ambaye anaitwa Chiwile. Hii yani hii ni taasisi ambayo inajitegemea na huwa inafanya kazi na mtu yoyote.
Huoni kama mnatengeneza makundi?
Sijatengeneza kundi, ndio maana niko hapa na mimi leo ndo na host huu mchongo.
Why hakuna hapa kama tukisema Lucky hatumuoni, Nombo hamuoni, na nyinyi mlikuwa pale mlituambia ni lengo lenu ni kupush muziki wa Kizanzibari. Kwa hiyo jambo hili halijawapendeza. Si una namba zao tayari?
Akina nani?
Hiyo crew nzima ambayo mlifanya maangamizi ya jambo kubwa, mlishindwa kuchat kwenye group.
Yaani sijaelewa, mbona kama unanibabatiza? Yaani
Hot power. Hot power.
unatakiwa kwenda slow slow. One thing ni kwamba baada Zanzibar Music Showcase ni taasisi ambayo ipo inajitegemea kivyake. Kuna Chiwile ambaye huyu naye ni taasisi anajitegemea yeye. Yaani unaweza kuwa unaongea na Chiwile hapa, lakini baadaye sasa ukakutana na Isa ambaye huyu naye ni mtu mwingine, japo ni mimi. Sasa huyu ambaye amekuja hapa, huyu ni Chiwile ambaye huwa ana coordinate vitu vingi, na ndio maana mimi ni rahisi sana kusikia na manage mtu fulani, lakini ukanisikia nafanya labda project ya msanii fulani. Yaani mimi ni mtu ambaye niko hivyo. Kwa hiyo mimi Stone Town, labda kwa wale ambao hawajui, ndio maana nikakwambia ile shadow ya kutengeneza Be Talent nilifanya nikiwa na Stone Town. Hii project Mashi wakati anaiandaa kuifanya akaniambia, mwanangu njoo tukutane. I'm not sure message zangu kama nitakuwa nimezifuta sababu nilibadilisha simu. Aliniambia mwanangu njoo tukutane, nataka tufanye kitu kikubwa, kitu ambacho kitakuwa classic kwa ajili ya kuandaa event. Nikamwambia kwa sasa hivi niko tight kidogo kwa sababu kuna event nyingine ambayo naifanya, lakini kwa siku za mbele tutapopata nafasi nitakuja nikae tuone tunaishadow vipi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye huwa anafanya kazi na mtu yote, na Mashi mwenyewe ukimuuliza vipi kuhusiana na yule jamaa atakwambia achi yule mwanangu, na sio Mashi. Rico pia ana event yake, nafikiri leo pia nimekuwa sehemu ya wale ambao wamejaribu kufanya baadhi ya vitu ili mradi vitu viende. Yani mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Yani usinione niko Promise kwa sababu mimi pale mimi ni mkurugenzi mtendaji, lakini sio kwamba eti taasisi inanizuia mimi kufanya mambo yangu mengine. Na ndio maana unaweza kukuta baada ya ile tuna vikao ambao tunakutana na wale, lakini nina vikao nakutana na watu wengine kwa ajili ya project zangu nyingine. Naandaa tunzo ambayo haihusiani na wa Promise.
Hii unahisi inajenga na bomoa? Kutoona uwepo wa rais hapa, kutokuona ushiriki,
Lucky kwa sasa hivi anaumwa, so far alikuwa yuko hospitali kwa muda kidogo. Nadhani hamjapata tu nafasi ya kuzungumza naye, lakini sasa hivi ana ile anafanya nadhani anafanya therapy ya Mnazi Mmoja hospitali kila siku asubuhi. Anatakiwa aende akafanye mazoezi na jioni akafanye. Kwa hiyo hayuko sawa. Hata kuendesha gari, no, hata kuendesha gari hawezi, siwezi kumtetea mtu kwa ugonjwa.
unamtetea
Naweza
hamna. Mbona post yako tumeona, ushiriki wako tumeona, yeye hata post na anatambulika katika nafasi kubwa tu ya game.
Sasa hiyo ni yeye. Kama hajaposti siwezi kumpangia. Inawezekana siku mimi mwenyewe nikaamka sina MB, ama yenyewe nimemwomba London aniunganishe na kitonga chenu cha MiniTalk kaninyima sababu MB zimeniishia. Kwa hiyo inawezekana yeye pia MB ana, siwezi kumuongelea. Lucky ni rais wa wasanii, ni diwani wa wadi ya Kwaani, ni mkurugenzi wa Zanzibar wa Atlaki wa Promise Foundation. Kwa hiyo anapotaka kufanya jambo la taasisi naweza nikaliongelea kwa sababu mimi ni mkurugenzi mtendaji, ni mkurugenzi mkuu. Inapokuja issue ya udiwani ni Lucky anaweza kujibu. Inapokuja issue ya mke wake ni Lucky anaweza kujibu. Inapokuja issue ya rais wa chama cha wasanii anaweza kujibu Lucky ama katibu wake Mansalu. Inapokuja swala la udiwani ni yeye mwenyewe direct anajibu na wananchi wake wa wadi ya Kwaani. Kwa hiyo kutokuwasha data, kutokuposti, kutokunini, yeye ana privacy yake. Siwezi kuingilia hiyo.
Umetuambia kuhusiana na tuzo, uliongelea ili hapa ilikuwa kama swali la mwisho tupate kuingilia ndani.
Siwezi kuliongelea hilo. Tulieni, mtapata taarifa kama ambavyo majambo mengine mmeyasikia.
Au ndio hiyo ambayo tumesikia Zanzibar Music Showcase inakuja nayo tuzo ya Zanzibar Music Showcase,
Hapana, Zanzibar Music Showcase ni jina la event. Taasisi yetu sisi haitwi Zanzibar Music Showcase. Taasisi yetu inaitwa Atlaki wa Promise Foundation.
ndio yenye tuzo hiyo, ndio imeandaa tuzo hiyo.
Sasa kama itakuwa ni ama itakuwa ya Chiwile, tulia, kwa sababu sisi tushafanya vitu kwenye nchi na watu wakaona. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.